Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Na baada ya klabu ya Simba na uongozi wake kumsimamisha Jonas Gerard Mkude kwa tuhuma za utovu wa nidhamu, basi kama tulivyozoea huko nyuma, Jonas Gerard Mkude akifanya kosa iwepo uwanjani, iwepo nje ya uwanja, basi huwa anaingia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuomba radhi mashabiki zake, lakini pia anaomba radhi uongozi husika, kama ilivyokuwa katika timu ya taifa alipewa kadi ya njano na akaomba radhi pia. Lakini katika kipindi hiki baada ya kusimamishwa sasa, Jonas Gerard Mkude hajaposti chochote cha kuomba radhi, lakini aliposti jana picha ambayo aliposti picha ikimuonyesha akishika kifaa ambacho kinafanana ama kina mfanano wa bastola ama bunduki, ambacho yeye mwenyewe aliweka tu caption ya emoji vya macho na mkono kama umefungwa hivi. Lakini baada ya hapo basi mashabiki lakini na watu wengine wengi wakaja kutoa komenti zao. Mmoja wapo ni afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara, ambapo aliweka caption akisema ka na emoji hapo ya kama mshangao fulani hivi haelewi, lakini mashabiki sasa wakaja juu, wengine wakimsupport Mkude, wengine wakiwa wanamrekebisha ama wanamkosoa Mkude, ambapo mashabiki wengine walisema kama komenti chache chache nizisome hivi: hii ni vita ya Mkude na Simba, Simba na Manara, usikubali na wewe umwaga ugali, kwani ukukataze kunywa pombe, usikubali bwana. Mwingine tena akaja na kusema kwamba Mkude, mbona unataka kutuvuruga, unajifanya kama hakijatokea kitu, sio? Tuache timu yetu, Simba ni kubwa kuliko wewe, walikuwa kina Matola, Ochieng na kadhalika. Na mwingine tena akaja aka comment kwamba pambana bro, wewe ndio silaha yetu ya taifa. Mwingine tena aka comment na wengine na wengine, lakini wengi wakiwa wanamrekebisha, wengine wakiwa wanamkosoa. Mfano huyu hapa amesema kwamba nidhamu ya kazi ni msingi wa mafanikio kazini. Viongozi na wafanyakazi lazima wote muwe na nidhamu. Kipindi hiki tulipaswa kusikia mchezaji mkubwa na mkongwe ndani ya klabu ndio unakuwa mfano wa kuigwa katika idara ndani na nje ya uwanja. Kikubwa wanachama tumekaimu madaraka kwa viongozi, hivyo tutaheshimu maamuzi ya viongozi wetu kwa wachezaji. Mkude, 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 mwingine akasema hivyo. Lakini pia mwingine sasa aka comment kama joking hivi, tunakiwasha bagani mzee na mtoto CEO. Utani huo sasa ambao walisema mashabiki hao kupitia peji hiyo ya Mkude. Lakini pia mashabiki wengine walisema kwamba, mfano huyu hapa alisema kwamba fundi, sijielewi mimi itakuwaje hapa Platinum da, umefanya nini mshikaji wangu, mchezaji mkubwa wa Tanzania, mzee wa nidhamu vipi, nipo Mtogole hapa nipitie tukachome. Mwingine tena akasema dogo, ushaanza mafumbo sio, usipobadili nidhamu yako itakuharibia sana. Oya oya, usitumie hiyo, wale hata fimbo inawatosha. We we we, kwa sauti ya Hashim Ibwe wakafanya utani pia. Tunakuamini Jonas, mbona naona unatuangusha tulio nyuma yako. Mwingine akasema kwamba imeisha hiyo da, Simba akili sana. Kwa mara nyingine wanaitaka tena show ya media juu ya mechi yao. Mtu mmoja sasa ambaye ni shabiki wa Simba naye akacomment, Mungu wangu nini tena, yani wewe nilichokupendega akili zako unazijua mwenyewe. Vipi bro tena da, tunakukubali ujue. Mwingine sasa akasema nungu nungu mwenye maisha ni haya haya, enjoy bana. Wakitufungia watatufungulia pia. Oya wanatutisha au afu ambie basi kwa ndani ya wida haipaswi kukosekani. Kaamua wajibu kwa hiyo. Mshama anawindwa sana, itakuwaje? Mkude jembe letu, mchezaji wetu, tunakuomba maliza hiyo tofauti. We Mkude umeshaanza kilichokuwa katika akili yako. Basi hizo ndio comment ambazo alizipata Mkude baada ya kuposti picha hiyo. Mashabiki wengi wameonekana kuwa upande wa Mkude wakimsupport, wengine wakimkosoa, wengine wakimrekebisha. Je, nini sasa kitatokea baina ya uongozi wa Simba baada ya kusikiliza tuhuma hiyo? Je, upande wa Mkude itakuwaje? Endelea kufuatilia Global TV ili upate stori zote sasa ambazo zitakuja baada ya kesi hii ama ya tuhuma hizi kumalizika. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Hadi wakati mwingine, bye bye.